Okay, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent. Na kukumbusha kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unafungulia channel hii. Bila kupoteza muda wako, leo nataka kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kumix snare yako na ikabamba balaa, ikawa nzuri balaa. Yani ukaitoa kule iliko kwenye uvungu wa kitanda na ukaileta juu na ikabounce vizuri kabisa. So kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya, sikiliza kwanza snare yangu jinsi ambavyo ina sound. Brother, ni balaa. Huwezi kutumia snare kama hii. Never ever. Sawa eh? First of all, isikilize kwanza snare kwenye mziki jinsi ambavyo ina sound. Ndani hapo unaweza ukanielewa kidogo. Huwezi kutumia kitu kama hicho. So nini cha kufanya? Kitu cha kwanza, njoo hapa katika snare yako, iguse snare kama snare. Then baada hapo kuna kitu kinaitwa in na kuna kitu kinaitwa out. Sasa hii out ni tunakuwa kama tunaifinya na kuiminya snare kwa sababu hapo si kubwa, imejaa. Sasa sisi tunataka iwe ndogo ndogo, umeelewa eh? Kwa hiyo hii out tutaiminya mpaka mwisho. Umeona? Umeona kamekuwa kadogo sasa, you see? Ukitoa maana yake inakuwa ipo katika hali ya uchafu na nini na nini na nini, afu pia inakuwa imejaa. Kwa hiyo ule ujaaji wake sasa tuhitaji kulingana na huu muziki ambao tunatengeneza. Kwa hiyo utaweka out, then ita sound hivi kwenye muziki. Mwanzo that nice. So itategemea na aina snare ambayo wewe unakuwa unakutana nayo, lakini most hii ndio njia simple ambayo unaweza ku mix snare yako na ika sound good kabisa kabisa. So usiishie hapo. Kitu cha pili, isikize hii snare. Ya sasa sisi tunataka iwe kama rim fulani hivi, isibaki bado hapo. Kwa nini ambacho utakwenda kutumia? Kuna kitu kinaitwa Transient Processor. Hichi ni kitu cha umu umu katika FL Studio. Hichi hapa, angalia vizuri, Transient Processor. Ukiklik inafunguka hivi. Baada hapo utakuja hapa kwenye release, utaishusha mpaka mwisho. So hii inatusaidia kuzidi kuibana na kusikika kama rim. Okay? You see? Lazima nikizima bado kuna kwa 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 kwa. Sasa inabidi ilie ta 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 ta, isilie kwa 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 kwa. Okay? So sikiliza hapa, hii nikiwasha, nikizima, yeah, kuna zile ka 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 zile ka ka zizi kukaa na beat yako mzee. Yeah, kwa hiyo hiyo ndio njia simple. Njia ya kwanza, minya hii out. Njia ya pili njoo hii kwenye translate. Sasa hapa itategemea kama snare yako haina, sio mbaya sana kama yangu, basi hauwezi ukanyonga mpaka mwisho. Kama snare yako ina majanga kama yangu, basi nyonga mpaka mwisho, okay? So kwenye sound mwanzo ilikuwaje? That nice. So kama snare yako pia ina midi zile chafu, unaweza uka EQ kwa staili simple kabisa. Ukaja hapa katika nini EQ yako hapa, EQ namba 2 FL Studio, then ukaja hapa kwenye kitu kinaitwa vocal presence, ukaja hapa kwa click hapa. So umeona hapa inapunguza low, yani low ya snare, then inakata mid, yani zile frequency chafu, alafu then inakupandishia high kidogo kama utahitaji. Kwa kama high uhitaji, uta reset, utaitoa, itabaki tu hivi, sawa eh? Kama high utahitaji kidogo, utaiacha kama ilivyo. Kwa hiyo tusikilize kwenye mixing ya EQ ina sound vipi. Let's go. Tukizima, tukiwasha, so tunaweza tukapunguza high kidogo. Very simple trick ambayo unaweza ukaifanya na ukaonekana kama professional na producer ambaye unafanya vitu kwa kujielewa, sio kwa kubahatisha bahatisha. Anasema hivi, this time wote tutafanya mixing na wote tutakwenda mjini mazee, sio wao tu kila siku, na sisi pia tunaweza. Actually mimi naitwa Talent, nakukumbusha kusubscribe, kucomment na kulike na kushare vile ambavyo unaweza. People, don't download and leave. Nipe like, download video yako and go. Sawa eh? Watching kibao like 4 haifanyi video zangu zikaenda viral. Give me support kwa kulike, itatosha sana, au sio? Mimi niko katika video inayofuata bana. Bye bye.